Jitambulishe vizuri watu wakuelewe.
I go by the name Chibu D, Chibu Mtoto, the half man, half amazing, half lion. Yeah, wanasemaga Simba wa Kenya.
Simba,
Wa Kenya 254.
ni kitu gani ambacho kilipelekea wewe kuitwa Diamond Platnumz wa Kenya?
Ni watu tu kunikubali tu, ni watu kunikubali tu wenyewe tu. Yaani nilitoka tu mtaani hivi kila mtu akaanza, fanana Diamond, fanana Diamond nini? Ndio wakanipa jina, wakasema da, wakanipa jina la Chibu.
Chibu.
Chibu, ndo
Wewe ukiangalia hivyo, wewe mwenyewe ukijiangalia ni unafanana nini na Diamond? Usanii, ni handsome boy, ni swag, ni hela, ni magari, ni wanawake?
kwanza kabisa tuanza na hela. Hela, alafu wanasema na lips denda.
Lips?
Lips denda. Kitambo walikuwa wananiita Gadomo. Lakini wakabadilisha wakaniita Chibu.
Chibu.
Yeah. Kwa hivyo usanii tuseme swag nini, yani zile life ya Diamond, yani lifestyle ya Diamond Platnumz yani ndo sisi tunaishigi mjini.
Okay.
Yeah.
Hebu hii umevaa ni gold, silver hizi vitu.
Hizi ni silver hizi.
Director, unaziona vizuri hizi? Silver hizi.
Hapa ndo kuna gold. Hii ni silver sasa. Ona hizi ni silver.
Hela tupu hizi.
Hapa ni magold tu. So,
So, umevaa gold, hii ni silver.
hapa nikaeka silver.
Yaani tabia za Diamond tupu.
Kila kitu yani, maana namkubali sana Diamond Platnumz mpaka siku ya kiyama.
Pesa ni.
Namkubali.
Umevaa shingapi? Tukiachana na hizi silver na gold, umevaa shingapi kwanza?
Kwanza tuanze na hapa.
Tuanze na hii saa ya silver hii. Hii ni how much?
Hii nitakwambia in dollars, zilinunuliwa kwa in terms of dollars.
Ni sawa, tuerevushe wa Kenya.
Hii ni ilikuwa $250.
$250.
Dollars hiyo ni kama 30,000 na kitu huko. Hapa si nyingi 12, nini 120.
$120.
$120 peke yake, si pesa nyingi sana. Ya kiatu ni ilikuwa unajua sasa navalishwa. Kwa hivyo navalishwa.
Yeah, okay.
Kwa hivyo kujua pia bei saa zingine inakuwa ni changanya, lakini tuki approximate hivi kiatu ni kama 5,000 hivi za Kenya. Tukuja hapa ni 2500, 2500 pia hapa. Alafu juu hii si ghali sana, hii ni 1,000 hii.
Yeah.
Hii scarf peke yake.
Alafu na hii gold
Hii gold hii ni 32,000.
32,000.
Na pesa mondi mtupu.
Yaani umevaa pesa yani. Mondi mtupu. Unapenda wimbo gani wa Diamond Platnumz?
Ngoma yangu naopenda sana ya Boss Diamond Platnumz, napenda kumadress kama boss.
Okay.
His Excellency the President Diamond Platnumz ndo rais wangu. Napenda ngoma yake ya Eneka.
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 Tupatie freestyle basi, waweza kuwa unajua lyrics. Wewe pia ni msanii.
Mimi msanii.
Tupe lyrics ya huo wimbo wa Eneka Diamond.
When I say I love you, believe me it's true. I say Eneka, mimi nakupendaga. The only thing I have in my life is you. Asa chomeka, nyavuni vwedaga. Washa penzi kama moto. Ae.
Diamond Platnumz mtupu.
Simba.
Ushawahi labda kukaa chini na kufikiria labda kutamani kabisa labda uende Tanzania kukutana na Diamond ama kufanyiwa DNA, labda za kuwa kuna chembe chembe za Tanzania kule, za kuwa wazazi walifanya mambo yao.
Ni kweli naweza taka sana labda nifanyiwe DNA, manake nikitoka town tu hivi, yani watu wananifanisha na Platnumz.
Diamond.
Nikienda kwenye my event hivi watu wanasema maklabu hivi, yani sina amani yani. Ni Diamond tu yani.
Diamond tu yani.
Sasa saa zingine inanisumbua sana. Inanisumbuaga sana. Kwa hiyo ningependa labda kuna chembe chembe kidogo za mimi na Mama Dangote kule wazazi wake. Ningependa sana kujua, maana inaniumizaga sana. Namkubali sana Diamond Platnumz.
Ausilie lakini.
Kubali sana.
Sawa, labda wazazi wako, sitaki kuwe too emotional, sitaki ulie. Wazazi wako, baba ama mama, kuna mmoja mwenye ako na origin ya Tanzania?
Hakuna, lakini nilisikia kuna watu tu kwa familia tu. Ni Watanzania. Sasa sijaelewa vizuri, lakini ningependa sana kufuatilia na Diamond nataka ajue mimi namkubali sana. Na kama kumshabikia Diamond Platnumz ni dhambi, basi mimi niko tayari kuchomwa kwa ajili ya boss Diamond Platnumz. Naam.
Kwa hivyo wewe uko na ujumbe gani? Headphone sawa, ziko hapa sasa hivi. Poa. Sawa, before hiyo ikatizwe kidogo. Una mipango labda ya kwenda Tanzania kwa ajili ya kukutana na Diamond Platnumz venye mmefanana, angalau ukae tu na Diamond Platnumz, muongee mawili matatu, aweza kuwa ndugu yule.
Ndo ndoto yangu hiyo. Na ngoja kuna Wasafi Festival huu mwaka napanga kwenda. Nimuone Diamond Platnumz, nikutane naye, nimkumbatie, yani niishi naye yani. Maana namkubali sana ise. Yeah.
Na iende labda Diamond Platnumz sasa hivi aone hivi hii interview na aseme kwamba namtaka bro man, yani hata kama si wa damu, pengine labda angetaka mfanye DNA ama aseme tu bro njoo tunafanana yani. Wewe ungependa kwenda?
Mbio hata saizi. Hata sasa hii inaenda. Na nikienda mimi sidhani kama nitarudi.
Uende na ukakae kabisa Tanzania.
Nikakae Tanzania, anipatie kazi Wasafi kule. Yaani niishi naye tu yani mimi. Maana namkubali. Naam.
Labda kuna mademu ashakupenda kwa sababu unakaa kidamu damu.
Wengi sana. Watoto wanishabikia. Mashabiki zangu wengi ni mademu. Wakiniona Simba Simba Simba. Shona, napenda muonekano. Ya hivyo tu yani.
Muonekano unao, hela unazo.
Hela ziko na nadhani zinakuja kumkubali. Najua ukimkubali mtu kuna ile lifestyle pia unakuwa nayo. Yani kila kitu unafanana naye tu yani. Naam.
Okay.
Niko hapa katika daraja la Nelson Mandela, Johannesburg, Afrika Kusini, katika ziara yangu ya kumsaka daktari mmoja kwa jina la Ricardo Johansen, Kelvin Kalama, Afrika Kusini.
Ulichukua muda gani kabla kumaster sauti ya Muhammad Ali, jicho pevu ile?
Sijasema ni kumaster, manake mimi nilianza utangazaji nilipokuwa class 6. Nilikuwa hata si class 6, nilikumbuka nilikuwa class 3. Nilifanya mambo utangazaji. Kufika class 6 pale ndo nikaweza kujua kuna mtu anaitwa Muhammad Ali. Kwa hiyo mimi nilikuwa nishaanza. Nakumbuka nilimjua Muhammad Ali ile time ya mambo na Westgate. Hapo sasa ndo nilikuja nikajua kuna mtu anaitwa Muhammad Ali, lakini mimi nilikuwa nishaanza utangazaji kitambo sana na sauti ilikuwa hii.
Ya Muhammad Ali.
Hiyo hiyo kabisa mpaka nikashtuka, kumbe kuna mtu tuweza hivyo sasa.
Muhammad Ali yuko pale Nyali pale. Ushai labda ikatokea kukutana na Muhammad Ali hata siku moja, anakaa role model wako yule?
Role model wangu though sijakutana naye, lakini ningependa sana kukutana naye, manake mimi na feel hii maisha ya utangazaji, I feel it's a calling. Kwa hivyo najua mimi sikwenda kukutana na Muhammad Ali. Yaani mimi nataka kukutana naye tu nimsalimie tu. Anipatie mikoba, aniambie kijana, nenda duniani ukafanye kazi. Kabisa yani nataka baraka za Muhammad Ali tu mimi, anisalimie, tusalimiane, tuongee, manake nina maswali mengi sana kichwani.
Kwa hivyo ni baraka tu za kwake. Unajua Muhammad Ali ni mtu wa watu na najua atakuita kwa sababu yako pale, si ni mbunge pale Nyali, na hata kuna redio pale, Mo Radio ile.
Aya ni mbunge. Mo Radio.
Akuite labda uende ukakue unatangaza habari pale.
Nitashukuru sana. Nitashukuru manake pia ndio kitu nasomea. Nitashukuru sana, nitashukuru sana.
Ni kitu gani ulikiona speciali sana kwa Muhammad Ali? Kwa sababu kuna watangazaji wengi wa habari, wa vipindi, lakini wewe ukisimama hivi ni Muhammad Ali, Muhammad Ali. Ni kitu gani umekiona speciali sana kwa Muhammad Ali?
Okay, time nilikuja nikajua kuna Muhammad Ali na nakwambia kama nilivyokuambia mimi nilikuwa nishaanza kutangaza kitambo. Kwa hivyo akani-inspire sana na nikaona vile vitu anafanya is the same thing that pia mimi nataka kufanya. Unaona, so nikaona huyu ndo role model wangu tu yani. Kitu anafanya ndio mimi nataka kufanya. Saizi ametoka ameenda kwa mbunge kule na feel yani ile nafasi, unajua haijaipata mtu. Na feel nafasi ni yangu. Ile nafasi ni yangu. Kwa hivyo ni Muhammad Ali tunaomba nishike mkono. Ni support sana na mimi naamini hii barabara niko nayo sambamba.
Sasa mimi nataka nikupatie challenge hapa. Wewe unaitwa Kalama.
Yeah, Kelvin Kalama.
Kelvin Kalama aka Chibo D, Chibo D. Dangote, mtoto wa Kenya.
Kabisa. Kabisa.
Sawa. Fanya freestyle moja ukijitambulisha, alafu umwambie Muhammad Ali mbunge mheshimiwa ya kwamba unamuomba mkutane, lakini fanya kampeni habari unasoma kwake zimfikie, alafu atakutafuta uende pale ukakae naye.
Sawa. Acha nifanye kama na broadcast. Unajua kuna ku broadcast na kureport. Kwa hivyo acha nifanye kama na broadcast.
Yeah.
Naam, hujambo mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo, karibu kwenye taarifa zetu za siku ya leo. Jina langu ni Kelvin Kalama. Maombi yangu ni kwa Mheshimiwa mbunge Mohamed Ali.
Ngoja ngoja, sauti ya Muhammad Ali ndo naitaka hapa.
Aya, sawa sawa. Twende nalo. Mbunge wa Nyali Mohamed Ali. Jina langu ni Kelvin Kalama, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Multimedia University. Ombi langu Ni kupenda kukutana nawe kwa maana umekuwa ukiniinspire tangu utotoni. Kelvin Kalama, Nairobi.
Huyo ni Kevin Kalama, Nairobi, mkazi wa Kilifi Mnarani pale. Ndoto yake kubwa ni kukutana na mbunge wa Nyali Mohamed Ali ambaye awali alikuwa mwanahabari wa investigative, yani wanaochunguza mambo ya ndani, mambo fiche. Na kijana huyo akona ndoto ya kukuwa mwanahabari tajika mkubwa sana, labda afike level ambayo Nyali, mbunge wa Nyali amepita pale ama hata zaidi. Na kutakia kila laheri, na natumai ukifika juu usitusahau.
Ah, siwezi wasahau.
Hata ukienda ukikutana na Diamond Platnumz pia usitusahau.
Ah, siwezi wasahau, siwezi wasahau wanangu.
Ah, fiti pamoja sana. All the best.
Thanks my dear.